3. Ndugu wanahabari, kama mnakumbuka, mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 saa 5 asubuhi huko maeneo ya kituo cha afya cha Kaloleni, jeshi la polisi mkoani hapa Arusha lilifanikiwa kuikamata gari moja ambayo iliibiwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 9. Gari hiyo ilikuwa imepakiwa katika stendi ndogo hapa katika jiji la Arusha. Dereva wa gari hiyo alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari anaitwa Sara Cornel. Alienda kufanya shopping na baada ya kupaki gari hilo, baada ya kumaliza mahitaji yake akakuta au hakulikuta gari lake pale na akatoa taarifa polisi. Polisi kwa umahiri mkubwa waliweza kuzuia njia zote zinazotoka na kuingia katika jiji letu, na baada ya kuona hivyo wale wezi wa gari walitelekeza gari hilo katika kituo cha afya cha Kaloleni, na sasa hivi gari hilo aina ya Toyota Surf namba T996 AGK liko hapa polisi, tukisubiri utaratibu mwingine wa kiupelelezi ikiwemo alama za vidole kujua kina nani alikuwa ameliendesha siku hiyo ukamilike na tuweze kuwatafuta. Lakini katika tukio jingine huko katika wilaya ya Arumeru, kijiji cha Kinyamki, tarafa ya Naboishi, jeshi la polisi liliweza kukamata silaha aina bastola iliyokuwa na namba za usajili TZ CAR 97915 ikiwa na risasi 8 kwenye magazine. Polisi ilipata taarifa kwamba katika nyumba moja kuna silaha inamilikiwa isivyo halali, na silaha hiyo siku za nyuma ilikuwa ikitumika katika uhalifu wa matukio mbalimbali, na hivyo walifanya uvamizi katika nyumba hiyo au chumba hicho na ukuta silaha hiyo. Mwenye chumba kwa bahati mbaya kuweza kupatikana siku hiyo, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kumtafuta. Na katika misako ambayo tunaendelea nayo kuna mali mbalimbali zimekamatwa ambazo ziliibiwa katika maeneo mbalimbali hapa jijini, zikiwemo TV, flat screen, kompyuta, laptop na vitu vingine ambavyo wananchi walitupa taarifa na sasa hivi tumevikamata, tutavizuia na baadaye wenye mali watatangaziwa wafike. Katika operation zetu za kupambana na ajali zinaendelea vizuri. Mtakumbuka miezi miwili mitatu nyuma tulianzisha operation ya ukaguzi wa magari aina mbalimbali. Tulianza na mabasi, baadaye tukaja na malori na juzi juzi hata magari ya taka tuliwaita na kuyaleta hapa kwa ajili ya kufanya marekebisho. Tunashukuru kwamba wamiliki wa magari hiyo wameitikia wito huo na wamefanya mabadiliko makubwa, ambapo wenye mabasi sasa wanafuata sheria, mikanda imewekwa, abiria magari yanaondoka on time na wanafuata sheria mbalimbali na kanuni za usalama barabarani.
Mimi ni nafasi yangu ni afisa uhamiaji mkoa wa Arusha. Majina yangu ni mrakibu mwandamizi Samuel Mahirane, pengine tunafahamiana nadhani. Ya mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2018 wenzetu jeshi la polisi kutoka na tume na kamati maalum ya task force tuseme iliyokuwa inafanya kazi kule Ngorongoro, tukivijumuisha vyombo mbalimbali vya dola, walipewa taarifa kwamba kuna mama mmoja anafananishwa na mama mmoja wa kizungu aliyekuwa anafananishwa na mama mwingine wa kizungu aliyeondolewa hapa nchini tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2015. Mama huyo wa kizungu aliyeondoshwa alikuwa ni raia wa Sweden, kwa majina alikuwa anaitwa Susan Nordlund. Nordlund ni Nordlund, akiwa na passport namba 82 56 23 97. Aliondoshwa nchini kwa sababu alikuwa anasababisha migogoro ya wananchi kule dhidi ya serikali na makampuni yaliyopewa vitalu vya uwindaji. Kwa hiyo serikali ilimuondoa, lakini sasa kwa sababu yule aliyekuwa akishirikiana na huyo mama ndo alikuwa amemkaribisha huyu mama mpya raia wa Ubelgiji kwa majina anayeitwa Catherine de Grave, Grae, na utambuzi wenyewe ulifanyika sehemu ambako yule Aliyefukuzwa awali mwaka 2015 alitishia kuondoka, kwa sababu tuna vitu vingi tunavyovichunguza sisi, aidha kwanza kwa kuangalia sauti ya huyo mtu, kwa sababu ni mtu tulikaa naye mpaka tukamfukuza, tulimhoji yule wa awali, aidha kwa kuangalia jinsi anavyoongea, body language yake, kimo chake, hata moods zake. Bali na hivyo pia tuna mifumo ambayo mtu akiingiziwa taarifa yake na fingerprint, kuna mahali zinatambua hata kama huyu mtu amebadilisha majina au kabadilisha na nyaraka zake. Kwa hiyo tulimpeleka pale Namanga tarehe 16 na tukaja na conclusion kwamba yule mtu si yule ambaye aliondoshwa mwaka 2015. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha, basi tuliwasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi na task force iliyoko kule Ngorongoro kwamba huyu alikuja kama mgeni.
Subiri kwanza mwalimu.
Jamani, mnamo siku ya Jumatatu nilipaki gari yangu pale stendi ndogo ya Viaisi, nikaingia dukani kufanya manunuzi, kuja sikukuta gari. Nilifanya hatua ya haraka kabisa kuwasiliana na jeshi la polisi Arusha, nikakimbia nao wakanipokea, wakajitahidi kutoa taarifa kila mahali. Siku ya Jumanne nikawa nimerudi polisi kuleta kadi ya original ya gari, nikaifikisha kwa wahusika. Wakati tunamalizia zile process za kutoa ile maelezo, tukapata habari kwamba gari iko maeneo ya Kaloleni hospitali. Ni tulichokifanya, jeshi la polisi walishirikiana na mimi bega kwa bega, tukaelekea mahali pale na hatimaye tulikuta gari ikiwa pale.
Okay, wakati ulifunga au?
Mama, ulifunga gari wakati unaipaki.
Gari nilifunga na nilibaki na ufunguo.
Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi nashukuru tu kwa jeshi la polisi Arusha walivyojitahidi kuwa na mimi bega kwa bega hadi tukaipata gari hii.
Asante.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.